Mzae tulikuwa tumeongea naye kuhusu course, akaniambia ati nifanye catering. Lakini ni mimi nilidecide, nilikuwa nataka kufanya catering. Wanasema sijui catering sijui nini. Ah, mimi nitafanya catering bwana. Unaona ukifanya catering unaonja kanyama, unaonja hata kachiko, si ndio? Ama aje?
Haya, hata mzee wako ndio huyu hapa hivi.
Ako wapi?
What are you saying?
Wewe mzee, nini unafanya kwa manyasi?
Natulia tulia tu hapa. Nimetoka kuchoka kuenda huko.
Ati umetoka kufanya nini mzee?
Kufika nyumbani.
Sasa unafanya nini hapa? Tuko hapa na best yangu.
Hai. Nasemaje Cyrus? Kwa fiti.
Huyu ndo babangu bwana, huyu ndo mzae.
Ah, mimi nasikia huyu jamaa.
Huyu ni rafiki yangu.
Huyu ni mwenye mnacheza naye mpira nilikuwa naona hapo nini, mmepigwa picha.
Na hata yeye ndo nilikuwa nakwambia.
Wewe umemaliza shule na uko na simu tayari sasa hivi. Umejionea mtihani ama mumeenda shule direct?
Ndio
Tumetoka shule tukapitia hapo home.
Umetoka home.
Eh, tumepitia hapo home.
Mm.
Nikamwambia hata unajua huyu jamaa nilikuwa nimekuambia tunaweza fanya hiyo nini course ya catering.
Catering.
Eh, vile nilikuwa nimekuambia.
Wewe idea yako ni gani? Si mkuwe hata maengineer bwana. Ama utarudia shule ama unataka catering?
Sasa mzee nikuulize, utakuwa engineer na wewe mwenyewe unajua, acha nikwambie mzee.
na call.
Wewe hata sijui wewe ndo ulinizaa na hizi jeans. Sisi tumesoma chemistry yenyewe tunapata sijui D. Mi kwanza ati nimejikaza napata D minus D. Alafu sasa kwa shule tunaiba nyama, si ndio? Tulikuwa tunaiba nyama, tunaiba githeri. Si afadhali tufanye catering tukule mpaka itusinye.
Eh.
Afadhali
Unataka kula catering?
tukifanya catering tutakula nyama mpaka itusinye, tuache kuiba.
Sasa ni mzuri sana.
Wewe ndio ulitufunza.
Vijana mimi siwezi wa advise mfanye catering. Catering ni kozi ya wanawake.
Wanawake nini mzae, na wewe unaongea vibaya. Unaongea vibaya ya wanawake na wewe ndio ulinifunza kukula.
Kwani
Mimi singekuwa nakula na
nilikufunza ukiwa mdogo. Sasa kuna haja ya nini usome mpaka usome hiyo miaka yote 12 alafu ufanye catering?
Mimi siwezi kubali.
Ona unataka kuolewa.
Hapana, hiyo ni kazi yangu, acha niolewe tu. Siku hizi hata wasichana ndio wanaolewa, sio wanawake wanaolewa.
Vijana wanataka hiyo. Wanataka wale wa mama.
Mnataka kuleta Wahindi Kenya.
Ayo, hakuna mambo ya Wahindi. Wewe mzae, wewe ndio ulinifunza tabia mbaya ya kukula. Wewe ndio ulinifunza tabia mbaya ya kukula. Afadhali na nyama sijawahi kula mpaka inisinye.
Fanya aje?
Nataka nikule nyama mpaka inisinye, nikule githeri mpaka inisinye. Hiyo ndio kikosi nitafanya.
Fanya aje? Enda hiyo biashara tutaongea tukiwa nyumbani. Sawa?
Sawa mzee.
Tutaongelea huko nyumbani na mubadilishe course.
Acha
Ukibadilisha kosa hapo.
Mimi siwezi kulipia catering.
na wewe sasa, wewe ulisema ndio ulinifunza kukula.
Wewe si mwanamke. Sawa.
Siwezi badilisha kosi. Kosi nayo siwezi nikabadilisha.
Ukiingia hapo tunaanza kukuletea tunyama tu hapo tunashughulika.
Ukibadilisha kosi nikupakua, unaona unakaranga alafu unaonja, si ndio?
Eh, ai, shika tano kwanza. Ai, hiyo ni kali mzee leo.
Siwezi acha.